I will be familiar to that soon. Wamekuja, lengo lao kubwa ni kutusaidia kupata fimbo. Kwa hiyo wale mliokuwa mnatusikitikia mimi sina fimbo, sasa Mwenyezi Mungu amesikia kilio na wamesema wanagawa wenyewe hizi fimbo. Kwa hiyo tutapata fimbo barabara. Naam, na yes, Mr. Chairperson, do you have something to talk to them directly
Is this you okay?
while you are going on? Oh, anagawa. Ah, okay. Sijui atataka hata hivyo, maana ana haraka.
Haraka sasa saa 4:30 Global watakiwa waondoke.
Okay. Yeah, lakini kule ndo anagawa kule. Skype.
Sisi organization yetu nasaidia kila mtu. Kwanza skulu moja iko sijui najua hapana jua, iko Uhuru Maternity iko hapa karibu ya Road.
Wanafahamu.
Sasa ile skulu sisi naangalia tangu 1977 and nanipa chakula asubuhi, mchana, kila kitu sisi na organize hawa and organize ingine siku ingine kila skulu nakwenda nanipa chakula kila Jumaa, mtu kama anapata shida nasaidia, ingine watu napeleka sisi ya hapa and ndani ya hospital napeleka India vile vile and medical saa ingine watu iko gonjwa nini serious kidogo nasaidia vile vile.
CCBRT. Okay. Yeah.
Organize yetu iko nasaidia kila mtu.
Yeah. Jamani, mmemsikia?
Sisi hapana, sisi ile hapana fikiri iko Hindu, iko Musulmani, iko Islamu, iko Christian, sisi hapana believe. Sisi fikiri Mungu iko moja, huyu iko mwenyewe dunia hii.
Kwa hiyo amesema kwa kifupi, kwa ambao hawajamsikia, wao wamekuwa miaka ya tangu 1976 wakisaidia shule ya Uhuru.
Asante sana.
Kwa hiyo mliosoma shule ya Uhuru mtakuwa mnafahamu Alliance, eh?
Ndio.
Wamekuwa wakisaidia katika chakula na kadhalika, matibabu na nini, kila kitu. Kwa hiyo na sasa tunamshukuru Mungu na sisi VIMDAT wametuona na sisi tunawaomba, nafikiri watuone zaidi. Kuna mtu anaweza akasema kwa niaba, maana wana haraka, wakimaliza tu watatuaga. Kuna mtu aseme kwa niaba ya wanafunzi wote? I want someone to speak on their behalf. Yes, to you. Ehe.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Haji Madebe.
My name is Haji Madebe.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu
On behalf of my fellow students,
tunashukuru sana kwa msaada huu wa kutupatia hizi fimbo za kutembelea.
we are very thankful for this support of White Cane for our mobility.
Fimbo ni muhimu sana katika mazingira yetu ya jiji la Dar es Salaam
White cane is very important for our environment in Dar es Salaam,
na ni kitu ambacho sio cha kudumu sana. Kwa hiyo kila baada ya muda tunahitaji kupata nyingine kutokana na iliyopo kuwa inachakaa na kuisha.
and it is not that much durable, so we need to have it for some time since it gets worse.
Kwa hiyo msituchoke mara nyingine tutakapokuja kuwaomba tena, kwani ni uchakavu ndio utakaokuwa umepita na kuhitaji msaada mwingine tena kwenu.
So don't be tired with us when we will come back to you seeking for the same support because of the outdated.
Na sio fimbo tu, tunahitaji misaada ya aina nyingi na